Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Anton ambaye nisha kuzungumza naye hapa kuhusiana na masuala ya Bitcoin, biashara za mtandaoni ambazo zinaanza kuleta picha mbaya sasa hivi, hasa kuzingatia tukio lilotokea la wiki hii Kalynda, ambao walikuwa wanachukua watu na nimeweka hizo story, watu waathirika ambao wamepigwa hela hizo wamezungumza, na imehusisha watu wengi sana.
Yeah, ni kweli.
Hii biashara ambayo ni masuala ya networking, sio wanauza bidhaa. Kuna mtu mmoja alikuwa ananielezea biashara yenyewe ilivyo, ni ngumu hata kuelewa inavyo operate.
Yeah. Does not make sense. Yeah.
Si kuna bidhaa unauza, unachukua, si unafanyaje nini.
Yeah.
Wewe ulikuwa unaifahamu ni Kalynda?
Actually, kutokana na videos ambazo tumekuwa tukizifanya hapa, watu wengi wamekuwa wakinitafuta kwa ajili ya consultation, na nina wanafunzi wengi sana ambao nadhani wametoka kutokana na interview tulizozifanya hapa since ile 2017 na 8 if I'm not mistaken, na pia hii ambayo tulifanya early of this year.
Yeah. Yes.
Kwa kama ambavyo nimekusikilisha some of the voice note, kuna watu ambao walikuwa wananitafuta wakijaribu kuniuliza kwamba vipi hapo unaionaje.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na idea nayo, nilisikia, lakini I knew it was something, yani what was going to happen, ilikuwa ni kitu ambacho kiko very certain. I was anticipating that what was happening. Ndio maana hata watu waliokuwa wananitafuta na kuniuliza, nilikuwa nawaambia kitu hicho hicho.
Okay.
Yeah, nilikuwa nawaambia kwamba that is obvious something which is going to blow up within 1 month, 2 weeks. You have to be careful. Yeah, kwa sababu anything that you want to do you have to understand unafanya kitu gani.
Mm.
Lakini mimi kilichotokea hiki pia nadhani kimeleta mafunzo katika sehemu mbili. Kwa miaka kadhaa huku nyuma ukiangalia biashara kama hizi ambayo imetokea kama hii Scatec and Kalynda, ilikuwa ni biashara ambazo payment, yani mtu kitaka kudeposit na kuwithdraw anatumia Bitcoin kwa sababu ilikuwa ni ndo currency ambayo inatumika sana kwenye biashara za mtandaoni. Kwa hiyo hii ikapelekea kwamba watu waseme kwamba Bitcoin ni utapeli.
Mm.
Lakini kumbe haikuwa na tapeli, ni makampuni. The same applied size ukiangalia sijui Kalynda, Scatec, I heard of till number one, nyingi actually zinakuja, thousand of companies zinakuja kila siku.
Ideal debater sijui.
Yes. Ehe. Ukiangalia payment mode ilikuwa ni nini? M-Pesa, Tigo Pesa, etc. So are you going to say M-Pesa ni scam au M-Pesa ni matapeli?
Mm.
Hapana, M-Pesa ilitumika kama mode of payment. Waliotapeli ni wale ambao walikuwa wanachukua zile pesa. Kwa hiyo imefundisha kwenye engo hiyo, lakini pia ukiachana na hilo, I think sasa imetakiwa ifike muda wa Tanzania sasa tuanze kudeal na vitu ambavyo vina uhalisia katika biashara. Mimi actually tulikuwa tunaongea hapa, nikwambia last month, I mean mwezi uliopita nilikuwa Dubai kwa ajili ya business conferences hizi. Mimi najitahidi kuexplore na kujifunza zaidi ili kuweza kuendana na ulimwengu unapokuwa unaenda. Hakuna biashara dunia hii inaweza kukupatia return ya more than 1000% per year easily, yani haiwezekani. Ukiangalia walivyokuwa na mention, kwa mfano Kalynda analipa 4% per day up to 5.5%. That is quite impossible. Biashara pale kwa sema sijui wanafanya reorder. Nilikuwa nasikiza interview moja akasema kwamba sisi tulikuwa tunafanya biashara ya kununua vitu mtandaoni, halafu tukishanunua mtandaoni wao wanapata faida.
Mm.
Sasa mbona it make sense? Wewe umechukua hela, umenunua kitu mtandaoni, halafu tena unaanza kulipwa. Kuna biashara gani ya namna hiyo? Yaani mimi naenda kupurchase kitu mtandaoni, halafu nalipa 4% every day ya ile pesa niliyoweka.
Mm.
Yaani by default it make sense. Halafu amesema pale kwamba wao wanatengeneza 10% kwa 4% wanalipa nyinyi. Biashara gani ambayo inatengeneza 4% au 10% per day? Kwa sababu tukiangalia makampuni makubwa kama ya e-commerce, angalia Alibaba. Do you think Alibaba anaweza aka project kama anatengeneza 10% per day au 20?
Mm.
Hamna kitu kama hicho. It's quite impossible. Na ndio maana ukiangalia kwa kiasi kikubwa, hata mimi nikisema tujaji hizi biashara, watu watasema kwamba ilikuwa na usajili, ilikuwa sio na vyeti vyote, fine, that is okay. Lakini nadhani scam kubwa saizi ambayo ipo kwenye jamii, it's not only Tanzania, hata Kenya. Mimi nimekaa Kenya mwezi ule, mwezi niliokuja kufanya interview, mwezi uliofuata nilienda kukaa Kenya mwezi mzima.
Okay.
Kiasi kikubwa cha watu wanatapeliwa kwa sababu ya ujinga. Kwa sababu wacha nikwambie kitu kimoja. Leo hii si unajua tuna kampuni za betting nyingi sana.
Mm.
Kampuni za betting, mtu anavyoenda kuweka pesa anakuwa na mawili, either apigwe au apige. Lakini ushawahi kuona mtu anakuja complain, bwana nimeweka milioni 10, nimeuza vitu vyangu, sijatengeneza hela kwa sababu nilikuwa nimebeti vibaya?
Hamna.
Hamna, kwa sababu anaumia mwenyewe simply because anaelewa nini anachoenda kukifanya.
Anaumia mwenyewe. Mm.
Kwa mfano mimi hata ile event niliyofanya Serena, lengo ilikuwa ni kujaribu kufundisha na kuexpose watu kwenye ulimwengu wa blockchain kwamba biashara zikoje kwa experience ambayo niko nayo, na niliita wataalamu wengi, wengine kutoka US, wengine kutoka Kenya, tulikuwa tuna discuss pale watu wajue aina za biashara ambazo zinaweza zikafanyika through blockchain technology.
changamoto zake na possible profits zake, ili mtu anapokuwa anaelewa anajua kwamba hii biashara mimi inanifaa au hainifai, na kama naingia niingie kwa margin au appetite ya risk yangu itakuwa inaishia wapi. Ina maana inamsaidia kufanya maamuzi sahihi. Lakini leo hii watu wanafanya maamuzi kwa sababu amesikia fulani anatengeneza pesa. Mtu anauza vitu, unaenda kuinvest kwenye biashara ambayo haujui hata inafanya kitu gani. Alafu baadaye unaanza kulaumu kwamba serikali imetoa vyeti and all that. Lakini ukiangalia saizi BRELA, ukicheki BRELA, makampuni ambayo yanafanya registration per day ni mengi sana.
Mengi sana.
Na uwezi ukajua kampuni, yani hata kama ingelikuwa okay, ingekuwa kuna blockchain system, tungesema ingekuwa rahisi kutrack na kuangalia kipi kinafanyika, kwa sababu inakuwa ni single source data, alafu inakuwa ni accessible kwa mtu yoyote, kwa sababu ni distributed ledger technology. Lakini kwa hii ambayo ni centralized, mimi nafanya registration ya makampuni 1000 kwa siku. Utaenda kufuata kampuni moja baada nyingine ujue inafanya kitu gani? It's impossible. Lakini kwa sababu Watanzania hatutaki kujifunza, sio Tanzania, yani most of majority ya Afrika hatutaki kujifunza, kwamba ujifunze ni biashara gani unaenda kuifanya ili ujue kama unaimudu au hauimudu. Kwa sababu hata leo ukitaka kufanya biashara ya kuku, si biashara ya miwa, anything, lazima utafanya research kwamba vipi hii biashara ya korosho ikoje, margin of risk, wadudu na nini. Ukiona unaimudu, you chip in. Lakini hapa mtu anakuambia bwana utapata 4%, una purchase product alafu unalipwa. Na wewe unaamini. Yani sasa bwana Sky umefungua duka na unaambia bwana mimi ukija hapo unanunua nguo halafu nakuwa nakulipa tena. Sasa wewe unapata faida gani?
Tunakulipa tena.
Yaani ni vitu ambavyo unaona ni vitendo mpaka unakaa unasikiliza, ah jamaa walikuwa wanasikiliza, walikuwa wanaelewa wanachokifanya, au ni kwamba walikuwa blinded kwa sababu waliona kama kuna pesa? Kwa sababu it was obvious wanaenda kupigwa. Halafu sasa kitu kibaya, kuna mmoja ambaye alikuwa anaongea anasema ametoka kupigwa na Scatec. Alafu anakuja tena anapigwa na Kalynda within one month. Yaani ukiona unakosea leo, unakosea na kesho na kesho kutwa, wewe ni mjinga. Yaani naweza kutumia kauli mbaya.
Ni kweli, na hata comments naona hivyo.
Lakini ni hivyo. Yeah, kwa sababu how comes wewe unapigwa leo na kitu hicho hicho, kesho unapigwa tena, kesho kutwa unapigwa tena. Sasa wewe utaanza kulalamika, wewe unaanza kusema kwamba serikali kusaidie. Wewe ni mtoto mdogo ambaye haujui unacho. That is stupid.
Kwamba serikali ingilie kati.
Iingilie kwenye kitu gani? Na kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kwamba kama watu walikuwa na wasiwasi na ile biashara, ilitakiwa hata waende kufanya research kujiridhisha serikalini kwamba bwana, hivi biashara tumeona iko na hivi hivi, inawezekana kweli kitu kipo? Sasa wewe umeshapigwa, ulikuwa unawashawishi na watu wengi. That means yule anasema kwamba mkipigwa nitafuteni mimi. Yaani tulivyokuwa kwenye meeting kule, kwenye conference kule Dubai, biashara nyingi Dubai, ukishampa guarantee mtu ya return ya kitu anachofanya investment, yani mtu anaweza kukusue mahakamani vizuri tu, kwa sababu there is no way kukawa na biashara ambayo inakuwa na consistency ya profit tu hivyo, haiwezekani.
Yeah.
There are some of the day business does not go the way it was anticipated to be happening. Some of the day they may exceed their expectation, lakini some of the day they may go even worse. Ndio maana kuna biashara zinakuja zinakufa. Angalia wafanya biashara kubwa kama kina nani huyu, kwa mfano tumchukulie hata Elon Musk. Elon Musk mpaka kuja kufanikia ile SpaceX amesha blow nani helicopter, I mean rocket ngapi? Yaani mpaka alifika sasa kama amefilisika, kwa sababu it's not easy to get there. Angalia nani huyu Trump, amefeli biashara ngapi? Nyingi, kwa sababu hakuna biashara ambayo inaendaga na guarantee. There is only by trial and errors. So hata mtu anapokuwa na invest, lazima utumie golden rule ya investment. Invest what you can afford to lose. Unless otherwise ushakuwa na uhakika na kitu ambacho unataka kukifanya. Lakini kama una uhakika, unapokuja kwenye swala la kuinvest, una invest kitu ambacho unaweza kulose, ili ukilose usiwe affected. Sasa mtu unauza assets zako za ndani, unachukua mikopo, you are going to invest in the business which is having high profit. High profit means high risk. That is it. So I think watu ni muda sasa wa kuanza kujitafutia namna ya kuweza kujiengage kwenye biashara katika uelewa zaidi kuliko mihemko. Kwa sababu hata wewe najua ulivyokuwa unafungua SNS, ulikuwa, mimi nimekujua ukiwa RFA. I think most of us tumekujua ukiwa kule. Kwa hiyo ulipata experience, ukaona kabisa nikifanya hivi, baada ya kufanya research ukaelewa, ukajua nikifanya hivi nitapita hapa, ndio maana leo uko hapa. I remember the first time we did an interview ilikuwa Mlimani City on the streets.
Yeah.
Lakini sasa hizi you have your own studios. Umefika hapa kwamba ulikuwa unaingia blind tu kwamba nitajuaga mbele.
Mm-mm.
You were having a plan kwa sababu ulikuwa ushajifunza kitu unachokifanya, ukatengeneza malengo yako, ukawa unapita kwenye malengo yako. Sasa huwezi ukatengeneza malengo kwenye kitu ambacho hukijui. Lazima unakijua. Sasa watu wanaingia kwenye biashara ambazo hawazijui. Na kabla sijaacha, maana nimeongea sana. Watu wengi saizi wanatapeliwa kwa sababu ya maneno ambayo ni popular. Saizi mtu anakwambia tuna invest kwenye metaverse. Mtu anakwambia tuna invest kwenye NFT. Hiyo saizi ndio saizi iko vibaya mno huko nje. Anakwambia tuna invest kwenye e-commerce. Sasa haya maneno yakitamkwa, mtu akiingia e-commerce iko na pesa nyingi, metaverse ndio ulimwengu unakuelekea, sijui NFT ndio utajiri.
Lakini watu hawajui kwamba hivi vinavyotajwa hivi vilikuwepo katika ulimwengu wa kawaida, ila vimeundergo evolution into blockchain. Kwa mfano mtu akwambia metaverse, metaverse is a communication tool, yani ni kama evolution ya mawasiliano. Tulianza kuona kwa mtu anamtuma mtu akafikisha taarifa, baadaye ikaja sauti, baadaye ikaja video na iangalia kama WhatsApp. Sasa hizi metaverse ni kwamba you are going to be in the video by using your avatar. Nadhani hata last time tulikuwa tunazungumza, sasa hizi zile haptic gloves zimeshatoka. Yaani kwamba mimi na wewe tukafanya interview, tukawa tunashikana, wewe uko kwako niko kwangu, tukawa tunahisi kabisa kwamba tumeshikana, tumezungumza. That is a communication tool. Sasa mtu anakuambia una trade kwenye metaverse how? Hiyo ni communication tool, maana hata kama inatengeneza pesa ni indirect.
Yeah.
Exactly. Na hata ukiangalia saizi kwenye tuzo za MTV EMA kuna kipengele cha best performance ehe.
Kuna metaverse ya mwisho kabisa. Yeah.
Mimi of course nilikuwa nafuatilia sana Snoop Dogg na Justin Bieber, ndio wamefanya show nyingi sana kwenye Sandbox. Sandbox ni mojawapo ya metaverse ambazo zimeshaanza kufanya kazi. Kule ni ulimwengu. Sasa kule wanatengenezaje pesa? Yaani kwamba kule unanunua tiketi kama kawaida, unavaa VR zako, unaangalia show, unamwona Justin Bieber yule pale, lakini sio Justin Bieber, avatar Justin Bieber. So when it comes to make money it's indirect. Na ambao wana access na vitu bado ni wachache. NFT sasa hizi tunazungumzia collection, sijui nini. Mtu anakuambia nunua NFT hapa itakupatia pesa. Utaiuza kwa nani? Hiyo NFT na kazi gani? So watu wanakurupuka.
Kuna mtu mmoja kwa kuna discussion Twitter, jamaa guru wa masuala ya Bitcoin na nini kama wewe, anasema wasanii inabidi muuze kwenye FT nyimbo sijui nini.
Yeah. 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 Yeah,
Kwa bongo sinaona kama ni
haiwezekani. Yaani kila kitu kinaenda by procedure, kwa sababu iko hivi.
yeah.
Kwa mfano leo ukisema kwamba unataka kutengeneza industry iweze kujidedicate katika NFT, hata Diamond akisema anataka yeye auze nyimbo zake katika NFT, inatakiwa community, yani mashabiki wake kama wanavyoenda kustream Spotify, YouTube, inatakiwa wawe na uelewa kwamba what is the advantage of me having that NFT, ndo anaweza akafanya ile action yake kwenda kununua ile NFT.
Yeah.
Lakini kama hajui kazi yake na hana elimu, it's worthless. Ndio maana hata mtu akiniambia saa hizi, mimi napiga hela NFT kwa community hivi, lazima wawe wanaelewa wanachokifanya, lazima wajue umuhimu kwamba okay, I'm buying this NFT, what is the advantage?
Yeah.
Then ndo utasema kwamba okay, I can create an NFT. Kwa hiyo bado elimu inahitajika watu waweze kuelewa. Mimi kwa mfano nilikuwa nimezungumza kuhusu GameFi, mambo ya magame play to earn. Ni moja kati ya sehemu ambayo vijana wengi wanapenda kufanya, lakini magame mengi ya GameFi ambayo tumeyacheki mengi hayako fun kama ambavyo ziko hizi FIFA, sijui Call of Duty etc. Ni magame fun ambayo yametengenezwa mengi, hata yamekaa tu kama betting, kwamba nyinyi wote mnaingia mnalipa hela, mkishalipa hela the best performer analipwa pesa za wale losers.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama ni kitu ambacho kinazungusha zungusha hela mle mle, lakini bado ni vitu ambavyo vinahitajika kuelimishwa, watu waelewe na wajue wanaingiaje huko.
Ah.
Si kitu cha kusema kwamba eti it's simple like that kwamba leo NFT tunapiga hela. Hamna, teknolojia bado, yani tunasema this is a technology which is under development. Yani I mean it's still under development, kwa sababu ukiangalia coin ya kwanza kutengenezwa ambayo ni Bitcoin, coin ya mwisho itatengenezwa mwaka 2140. Kwa hiyo bado teknolojia bado inahitaji maboresho. Of course kuna vitu vingi vinaibuka, vinatengenezwa. Kenya saizi uchaguzi wao kwa kiasi fulani walitumia blockchain, kwamba ilikuwa ukifeed data zile za uchaguzi ilikuwa haiwezekani kuzifuta. It's one of the element of blockchain. Kwa hiyo wana adapt taratibu, lakini ni kitu ambacho kinahitaji elimu kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kabla hujazama kwenye blockchain na kama ni issue ambayo ni halali na mtu anaweza akapata pesa, tubakie hapa kwenye hii hapa hili janga hili au vipi?
Yeah. Yeah, ili janga ambalo linatupata.
Kwa sababu kwa mfano Kalynda, watu wanasema karibu 100,000 watu wamepigwa kwa mujibu wa data za mwisho za ule Mr. Thomas ambaye ndio CEO wa Kalynda, alisema kwamba watu wanao kiasi hicho mpaka sijui ile system ikajam ikashindwa ikazidiwa nguvu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wengine wanasema kwamba nilikuwa Scatec nikapigwa, nimekuja huku tena nimepigwa, nikahamia huku.
Pigwa tena. Yeah.
Wengine wasomi kabisa, na ndugu yangu Zaki akasema mpaka maprofesa chuoni aliwaingiza, aliwashawishi. Na ukiangalia wanashawishiwa na ndugu, kaka huyu na nini, unaona ni kitu ambacho unashawishiwa na mtu unayemwamini sana. Unahisi naelewa kwamba bado Watanzania wengi watapigwa, watakuja kwa sababu ni kubadilisha tu style.
Definitely. Yeah. Yeah.
Watu wanaingia mkenge, wanaweka hela zao, wanapigwa kama kawaida, hawawezi jifunza.
Ukitoa ujinga, kwa sababu ujinga maana yake tunaweza tukasema kwamba kama mtu ni msomi yuko chuo kikuu, ni huo ni kwamba ana exposure, lakini wanapigwa.
Yeah.
Unadhani sababu hasa kubwa ni kwamba ni umaskini, ni tamaa, ama ni kutotaka kujiuliza, ama ni nini? Yani watu wako desperate au vipi?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba tukiacha vyote, I think vinaweza kuwa included.
Yeah.
Ujinga, tamaa, lakini pia sometimes ni kutotaka kujifunza. Unajua kuna kitu moja ambacho pia I think kwa toka mimi nimeanza kufanya training za mambo ya online business pamoja na blockchain. Basically mimi ni blockchain enthusiast. So I'm basically sana nipo kwenye blockchain, lakini kwa sababu blockchain is all about digital.
Yeah.
So mambo ya mitandao mimi huwa siwezi kukwepana nayo. Ukiangalia mtu kama profesa anaenda kuinvest kwenye kampuni kama hiyo, wewe unafikiri itakuwa ni nini? Nadhani ni uvivu. Huyo sasa, huyo ni mzembe. Kwa sababu of course there is a big problem kwamba mtu akisoma kufikia level fulani huwa mara nyingi hapendi kuonekana hajui kitu. Na most of the time ukiangalia pesa na knowledge ni vitu viwili tofauti. In Africa when you have money you are considered as brilliant. Lakini sometimes kuna mtu anaweza kawa na akili lakini pesa ikawa si bahati. Sometimes money is all about luck. Unaona? Sasa sometimes mtu anaona labda kwa mfano hawa wengi, kwa mfano mimi mwenyewe 2017 back there I have done online business. Sasa ukiangalia jinsi maisha ya wale vijana ambao huwa wanaishi, confidence. Unajua pesa ina buy confidence, and money always does not whisper. Money makes noise. Unakuta mtu ana, kwa ukiangalia zile video za watu wa Kalynda, anahesabu hela, anafanya nini, ana snap, anaweka status. Sasa hali ya maisha saizi ilivyo ngumu, naona sasa kwani mimi ni nani sasa nisiweke?
Yeah.
So mwisho wa siku tunasema critical thinking sometimes inaweza kuwa blinded na kitu ambacho unakitamani. Unajua kuna tamaa na uhitaji. Tamaa ndo imejaa kwa watu wengi sana. Kwa sababu mtu anaona udogo juzi tu. Kwa sababu hata niliangalia kuna ile issue ilikuwa ndo event yao ile ilikuwa nafanya, nimeicheck YouTube, I think saizi video nyingi zimefutwa. Watu wanashindana, mimi nimeingiza watu 100, tulia wewe hamna wewe, mimi ndo na watu 500. People feels proud but they don't know what they are doing.
Yeah.
It's just like bringing people into business na kuonekana amechukua commission nyingi. Kwa hiyo hata yule professor akiona mtoto mdogo tu anatengeneza pesa nyingi hivi, mimi nani nibaki nyuma? Na wao wenyewe wanaamini kwamba pengine wako nyuma ya wakati. Kwa hiyo wanaamua kuchip in bila kutaka kujua wanadili na kitu gani. Kwa hiyo tunarudi pale pale. We are not reasoning the thing. Ndio maana hapo hapo kwamba mimi kwa mfano siku hizi before I jump in into any business huwa sitaki kujua kuhusu vyeti kwanza, kuhusu certificates sijui nini. That is not, of course
Mtu yote anaweza kuwa nacho, na hiyo ndio watu wanafanya waamini.
that is wrong.
Unaona wana cheti cha TRA, wana BRELA,
TRA is all about paying the I mean,
TIN number ile kwani wanakuja kuangalia biashara yako unafanya.
no, they don't. Kwa hiyo wale wanaangalia ulegalize biashara yako uweze kulipa.
Yeah.
Na one thing, even if the business is legal, haimaanishi kwamba biashara haitakufa.
Yeah.
Inaweza ikafeli tu. Na uwezi amini, inawezekana pia katika hao Watanzania wengi walio invest kwenye hizi kampuni, hakuna hata mmoja alienda kusoma terms and conditions za operation ya hiyo biashara. I'm very sure of that. Kwa sababu hata kwa time moja nakumbuka kuna benki moja ilifungwa, ilifilisika. Mkataba wa benki, unajua ikifilisika benki, unajua mnakula flat rate milioni milioni kama milioni 1.2 or something. Lakini ukiuliza Tanzania wangapi wanajua kuhusu hicho kitu, ni wachache sana. Lakini that is something that you need to read. Ndio maana ile karatasi watu wanasaini hapa, mtu anasaini tu, anasaini tu. Haelewi kwamba terms of operation ile biashara inakuwaje. Kwa hiyo inakuwa tu ni tamaa, mtu anakuwa desperate, anasahau kujua kwamba misingi. Watu wengi wanapigwa sana hizo biashara. Ukiangalia hata nje huko watu wengi wanasaini mikataba blindly kwa sababu anakuwa desperate. Unaona hata kina wachezaji wetu pia, Hussein Msuva alikuwa na kesi hiyo.
Yeah.
Anakuwa desperate kwamba anaona mafanikio kwa they don't even think about these terms and conditions of working. Hata kwa tunaona hata kwa wasanii we are having issues with contract kwa sababu they don't see what they are going to do, but they are desperate to see what they walichokuwa nakitamani ukipata ili waweze kuonesha kwamba mimi niko hapa. Kwa hiyo unakuta kwa mfano mtu anaweza hayuko tayari kupoteza milioni 5 kwenye scam au kwenye hizo biashara ambazo hajui hata zinafanya kitu gani, lakini hayuko tayari kulipa $100 apate elimu ambayo itamsaidia asilose hiyo milioni 5. Kwa hiyo mimi I think kuna uzembe, kuna ujinga, lakini kuna too much of desperate of being seen like you are successful within a short period of time. Yani watu wanataka kama kuimpress watu wengine kwamba mimi sasa ndo naonesha niko hivi. Mimi hata nilikwambia last time kwamba hata kwenye hizi biashara za cryptocurrency hakuna biashara ambayo inalipa pesa hivyo, yani kwamba kuna pesa kwamba ukiingia kwenye crypto basi it's just one touch and one go and you are there just like this. Hapana, kuna struggles nyingi.
Wewe uwezi amini ile 2017 tunazungumza pale, Bitcoin ilikuwa imepanda mpaka dola 20,000. By 2018 ilikuwa imeshuka kwa milioni 7. From 56 billion to 8 million. Do you think hiyo pain hiyo mtu anaweza kuihandle kirahisi?
Ngumu.
Lakini kutoka pale tumekaa 2 years, imeenda all the way to $70,000 US. Right now we are speaking dola 19,000.
Imeshuka tena.
Of course. Hapo kupanda tena mpaka mwaka 2024, kwa sababu saizi kwenye stabilization zone. So obviously kupanda tena mpaka Bitcoin halving itakavyotokea 2024. So hapa katikati hapa biashara za kufanya kwenye crypto utakutana labda ni ununue coin zako uzipige fixed account, au ununue uzitie kwenye pool watu wengine waje kuchukua mikopo. Lakini hakuna faida kubwa. Unakuta APY, kwa mfano mimi nikwambie kwenye crypto APY inaonekana crypto ndio ina hela, lakini APY ya staking, yani kufanya fixed account, ina range ya asilimia 20 mpaka 50 kwa mwaka. Yani 20% to 50% per year. Ni hela kidogo. Kama una dola 100 maki utapata dola 20. Yaani kama una 200,000 utapata 50,000 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo unaona kabisa hakuna utajiri wa rahisi rahisi hivyo. Ila tu after every 4 years of course unakuwa na elevation moja kubwa sana. Kwa mfano ukiangalia kutoka dola 3,000 mpaka dola 70,000 unaweza kuona ni pesa nyingi, lakini sio kwa miezi miwili au mwaka mmoja, miaka mitatu. So watu wanatakiwa waelewe kwamba pesa rahisi haipo. Yaani to be honest, mimi hata nawafundisha watu wanasema ah, mwanangu unatukatisha tamaa. Hapana. Kweli kuna sometimes there is a high season and low season. Kwa hiyo there is no easy business kwamba eti mimi na dola 100 hapa najua nitatoboa. Na ndio maana sasa unakuta kuna watu wengine wanauziwa macoin coin yao. Wana kuna coin hapo ukinunua hii mwezi wa kwanza itakuwa dola 500. Who told you? Coin ambazo zipo kwenye mainstream ya market, swala la kupanda bei ni issue ya market, hakuna anayepanga. Ndio maana zinaweza zikashuka zikapanda, kwa sababu it's all about supply and demand. Leo mtu anakuambia hii coin nunua itakuja kufika bei fulani. Yaani kuna time mpaka unafika mbali unaona mtu mkubwa kabisa serikalini, ana cheo kizuri, anaingizwa kwenye kitu cha ajabu, anasema huyu alidanganywaje huyu? Mbona huu uongo kabisa, hii business hai make sense yeye kwamba aliona kuna business gani. Na kwa mfano mtu anakuambia anafanya biashara ya mahindi, umpe hela atakupatia asilimia 200 mwisho wa mwaka. Wewe umekuwa ukilima mahindi kwa miaka 5 nyuma, hujawahi kupata hata 50% of your profit.
Yeah.
Lakini unampa yule hela na anafanya biashara mazingira ya Tanzania. Hey, how? Yaani unakuwa kama vile hauko serious alafu una expect guarantee of return. Hiyo haiwezekani. Yaani watu inabidi tufike mahali tuamke tujue kwamba biashara inahitaji smartness kubwa sana. If it was that simple kama hivi ambavyo watu wanapromisiwa 4% per day, I'm telling you everybody could have been rich.
Okay.
Lakini kwa sababu haiwezekani, ndio maana unakuta kuna maskini wengi na wale ambao wako juu pale ni wachache. Kwa sababu ni vitu ambavyo sio magical. It's practical, knowledgeable and experienced. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba kuna heaven sent business ambayo mtu anaweza kusema kwamba mimi nimefikiria ukiweka hela hapa nitakupa asilimia 4 kwa siku. That is quite impossible. It does not make sense. Na wala sidhani kama hivyo vitu vinahitaji serikali ije kugongea mlango, bwana usiweke huko. Hapana.
Okay.
Wewe mwenyewe tunaweza kuona kabisa hapa hii hai make sense. Na ndio maana lastly tuseme kwamba kabla ya kuuliza swali jingine, yani kabla haujafanya maamuzi ya biashara yoyote lazima jitahidi kusoma ile biashara. Kwa mfano mtu akwambia ana trade kwenye forex, fanya research ya traders wa forex hata 10 30 ambao unawajua, waangalie ripoti zao, hata history zao for at least back 4 years. Angalia how they performed, what is the possible performance that they can give. JP Morgan I think is one of the very biggest investment platform. Ni benki kubwa sana za kuinvest, lakini they don't pay that much money. Na some of the years there is loss. Kwa hiyo ukizungumzia sijui crypto, nenda kasome, fanya research, angalia kuna possibility ya kupata faida kama hii. Then itakuwa rahisi wewe kujua kwamba hii biashara inakufaa au haikufai. Yeah.
Haya, kwenye hizi comments za issue ya Kalynda na Scatec na zingine, nilikuwa naona cryptocurrency kwa maana general term na blockchain technology term kubwa zaidi, lakini watu wanazungumza zaidi Bitcoin kwa sababu ndo coin ya kwanza na ndo maarufu na ndo kubwa na nini.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Coin ya kwanza. Yeah.
Bado watu wanahisi kuna utapeli vile vile ndani yake, lakini pia wewe umesema mwenyewe kwamba sio biashara rahisi, lakini naona watu wanasema kuna mtu kama Jeff kwa mfano, nikimwangalia kwenye Twitter anavyoiongelea blockchain technology kama inampa hela sana, and like it's living large kwa sababu ya hii cryptocurrency.
Yeah.
Wewe tuchane, biashara ipo, watu wanafanikiwa kweli au na ikoje? Na je, hiyo swala la kwamba ni kama kuna utapeli tu peke yake ikoje?
Actually, sijui niweke vipi, lakini to be honest, kama nilivyokuambia, unajua tunapokuja kuzungumzia swala zima la biashara fulani, kwa mfano when you mention money, hii fiat currencies Tanzania, nikwambia nitajie biashara za pesa Tanzania, utazungumzia mambo ya kukopeshana, microfinance, fixed account, utazungumzia mambo ya bureau, M-Pesa, etc., si ndio? Lakini when it comes to cryptocurrency, The same applied. Huku tunaita CeFi, Centralized Financial Services. Lakini kwenye cryptocurrency tunaita DeFi, Decentralized Financial Services. There is no difference in those business. Kuna fixed account hivyo hivyo, kuna maagents ambao wananunua na kuuza, kuna exchanges, etc. Margin ya profit of course kwenye crypto iko juu kidogo, lakini kuna challenges zake kwa sababu ukinunua crypto unajua lazima ujue kwamba inaweza ikapanda au ikashuka. Kwa hiyo zile interest unazopokea zitakuwa based on assets ambayo you are owning. Kwa hiyo hakuna tofauti ya biashara kusema kwamba huku basi ukiingia huku ndo kuna pesa. No, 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 no. Unless otherwise kama umetengeneza mfumo ambao umemuuzia mtu anautumia, you are benefiting from that maybe, lakini it's not that easy kwa sababu adoption ya blockchain technology so far sio kubwa kiasi hicho. Ukiangalia saizi watu ambao wanapiga hela kwenye blockchain wako wachache. Ukiangalia watu wanaomiliki ma exchange, kwa mfano huyu jamaa anaitwa Caesar, huyu CEO wa Binance, kama ushaisikia Binance.
Yeah, Binance naifahamu.
That guy makes money kwa sababu lakini ameanza kutengeneza pesa, lakini the guy was, I mean, that business built since 2017. Amepata reputation, watu wengi wanatumia wallet yake kwa ajili ya kufanya transaction, trading, savings, staking, etc. Lakini ukiachana na hilo, kuna watu hawa sandbox kwenye mambo ya metaverse. So unakuta kuna watu ambao wameinvest pesa nyingi, they can come out and say we are making money. Ndio maana hata mimi sometimes unaonaga hata kwenye baadhi ya comments wanasema kwamba serikali ingeangalia namna ya kuangalia hizi fursa vijana, sijui ruhusu. Adoption ya blockchain, watu wasijidanganye kwamba vile mtu akiingia huko basi ndo anaona ndo ahueni ya pesa iliko. Of course there is a high season of cryptocurrency, people can make money, but not always. Na mtu atatengeneza pesa tu kwenye crypto kama anajua kuvumilia na ana side business. Wewe fikiria toka mwaka 2018 mpaka mwaka 2020 ndo tunaona Bitcoin imetoka dola 3,000 ikaenda dola 70,000. In between hapo mtu anafanya kitu gani? Na ndio maana hata unapokuwa unasema biashara ya crypto kununua sarafu zihifadhi, tunatumia DCA technique kwa sababu hatujuagi exactly kwamba hii itashuka mpaka wapi nikanunulia ili ni hold. Unanunua kidogo, unasikilizia, unanunua kama na hela ya kugawanya hivyo. Kwa hiyo cryptocurrency kwanza si biashara ya kusema utaingia hafu hauna hela. Lazima uwe na kamtaji ka kuanzia biashara, na it takes you almost at least 4 years kuweza kupata, hata kama ukianza dola 200 300, it may take you at least 4 years kupata mtaji wa kueleweka ambao sasa unaweza ukauchezea kwenye coin tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi mtu akisema kwamba yeye anatengeneza pesa nyingi kwenye blockchain technology, sijui kuna hela kuna hivi, hiyo ni uongo. Especially kwa sehemu kama Tanzania. I can tell that is a lie. Of course maisha yapo, lakini sio kusema exaggerated lifestyle kwamba wow, I'm doing this and that.
Mbona nawaona watu huko kwenye mitandao bana, ni forex trader ama ni sasa forex kwa mfano, they live large, magari nini, kuna hela watu wanapata au vipi?
Yeah. Yeah, kuna hela wanapata, lakini sometimes ndio maana tumesema hivi katika maisha, the life that you live behind the scene and the life that people sees on the Instagram and social networks is very different. Ndio maana anasema sometimes kuwa makini, usiwe distressed na watu ambao wako mtandaoni ukasahau uhalisia wa maisha huko. Ukifuatilia most of the issues za forex na nini, watu wanatengeneza pesa, lakini there are days which are having very bad days. Si kwamba tukiingia kwenye forex basi wewe ni kupiga hela tu, hakuna. Mimi ukitaka kuniambia kwamba mtu anatengeneza hela kwenye forex, mtafute mtu mmoja mwenye akaunti ya mwaka mzima ambayo ina hizi, kwa sababu history hazifutikagi. Mwambie kuoneshe performance yake ya mwaka mzima, kuonesha kama kuna mtu ambaye atakuonesha ana positive amount ambayo inamfanya aishi maisha ya kufanya hivyo, kuflex kiasi hicho.
Okay.
No, there are some wengine wanakodi hata magari imradi tu waweze kuwatamanisha watu, lakini in real sense
Nikwambie kitu kimoja, mimi nilikuwa surprise sana na guru mmoja mambo ya forex ambaye anaheshimika sana hapa Tanzania. Nikapata shutuma zake. Kuna mtu alinifuata DM, sitamtaja kwa sababu ni mtu maarufu, yeah.
Confidential, yeah.
Akaniambia bwana, jamaa kanidhulumu bana, nilimpa hii dola ngapi nyingi tu afanye hivi na nini, hapokei, kaniblock, si vitu gani. Sasa hizi ni shutuma nyingi ambazo huwa zinasikia zinasemwa za watu wanaofanya hizi forex exchange, hizo deal hizo, na ndio zinafanya watu wengi wanahisi pia haya na yenyewe ni utapeli tu.
Yeah. Yeah, of course nadhani unachokiongea ni sahihi, ndio nilichosema kile kile. Kwa mfano nadhani
Kwa hiyo system ikoje? Naomba ufafanue kwa sababu unajua unafahamu kwamba mtu anampa hela anamchezea au inafanya nakupa 10,000 fanya huko.
yeah. Iliko hivi kwamba labda yeye anakuwa na knowledge ya kutrade, si ndio?
Yeah.
Labda mimi najua kutrade, naweza nikaingia, kwa sababu trading, when you talk about forex, iko za aina mbili, offline na online. Offline ndio hizi kama bureau unazoziona hizi, kwamba inakuwa na price ya currency fulani ambayo ina last for the whole day.
Yeah.
Kama tunavyoamka kila asubuhi unakuta BOT wanatoa Rate ya dola leo ni kiasi fulani.
Yeah.
Lakini kuna ile ambao wana deal na mambo ya pips, a very small number after cent. Yani kwa mfano nasema shilingi 2000 na cent kadhaa, zile cent zinaanza kuhesabiwa kama pip value. Sema hivyo ni vitu ambavyo sometimes tunaweza tukaingia ndani zaidi.
Yeah.
Sasa kama ana uwezo wa kutrade kuingia kwenye live market, kwa sababu saa hizi kuna brokers ambao wanakuruhusu hata we retail trader kutrade na soko kubwa la fedha duniani. Of course watu wengine wanaingia kutrade. Some of the days they make money, but some of the days they lose money, and sometimes they even blow their account. Na ndio maana hakuna broker hata mmoja utaingia kufungua account atakwambia kwamba hii ni biashara salama. Atakwambia this is a high liquidity business. You may lose some or all of your funds. Kwa hiyo kama haujaelewa vizuri, make sure you consult your financial advisor before you jump in. Kwa sababu unajua exactly 90% of the people who are trading, they lose money every day.
Broker wanakuchana wazi pale. Yeah.
Kwa hiyo watu wengine sasa unakuta anaingizwa huko, anadanganywa kwamba wewe ukisoma. Mimi mwenyewe nishaingia, nimesoma forex, nimejaribu kutrade, nimepigwa sana trading. Na mimi ukiniambia za trading mimi sitaki hata kusikia. Hata kwenye cryptocurrency mimi I don't do trading. Mimi nafanya staking na yield farming, yani sitaki hizo risk za stress, sitaki.
Okay.
Japokuwa kuna watu wengine ambao wanafanya they are scoring good, lakini not always. Unaona? Kwa hiyo unakuta labda unaambia bwana Sky, bwana wewe nipe dola 10,000, mimi nitakuwa na trade, nitakachokipata 50 cha kwangu, 50 cha kwako, ila mtaji unabaki kwako. Tunapokuwa tunaongea pale at first point, wewe unajua na flex mtandaoni and all that, kwa unaona kama anatengeneza kwa mwezi 20% ya dola 10,000, dola 2,000, mimi nakula 1,000, 1,000 na 1,000, 10,000 yangu iko pale pale.
Yeah.
Napoteza kitu gani kuliko hela ikae tu pale. Kwa hiyo sasa kutokana na ile tamaa mtu ana trade, akipoteza stress zinaanza, mwisho wa siku anaona simu hapokei na nini, tayari mshapigana.
Yeah.
Lakini kama ingelikuwa watu wanakuwa wanaeleza ukweli kwamba bwana hapa is a 50-50, tunaweza tukalose kila kitu au tukapata. Mtu anaweza hawezi kusema kwamba bwana chukua hiyo nenda nayo. Atasema basi chukua 500.
Yeah.
Ikipotea na kwa najua ninachokilose kwa sababu nimeamua mwenyewe. Ndio hiyo nikasema watu wanaenda kubeti wana lose pesa lakini hawalalamiki kwa sababu they understand what they are doing, kwamba I may get anything or lose everything. So I am going to invest what I can afford to lose. Kwa hiyo unakuta sasa kwa sababu vijana wengi saizi kazi hamna, vijana wengi wana compete kuonyesha kwamba I'm the superior more than that person. Na ukiangalia industry saizi iko very scattered. The knowledge is the same. Na nikwambie ukweli tu. When it comes to retail traders, making money consistently sio rahisi hivyo. Yaani sio rahisi kwa sababu market ina vitu vingi, inaweza ika move kutokana na fundamental news au kutokana na technical analysis. Lakini kama ingelikuwa rahisi kwamba wanaofundisha kwamba ukiona pattern imeenda juu ikashuka hii basi jua itapanda, sikia mtu angekuwa na trade. Zile ni anticipation tu kwamba there is a higher possibility kwamba nikiingia hapa itaenda hivi. Sasa unavyobet kwamba leo Yanga anacheza na Azam. I mean Yanga tuseme anacheza na Coastal Union. Tunajua kabisa Coastal Union ni timu ndogo kwa Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo most probably watu watajua kwamba Yanga atafanyaje?
Atashinda.
Lakini si lazima, anaweza kapigwa. Hata huku kunivyo kuna pattern au kuna technique za kufanya analysis ambazo zinakupatiaga mtu anticipation kwamba unaweza kaenda hivi, lakini it's not necessarily ziende hivyo. Kwa hiyo hakuna biashara ambayo inaweza kusema bwana mimi huwa silose, hamna. Hiyo sio kweli. Na ndio maana unakuta mwisho wa siku hawapendi kuongea ukweli kwa sababu wanajua wata lose customers probably, lakini without understanding kwamba wanazidi ku lose their reputation. Everybody can make a mistake. Ndio maana nikawa nimeongea hapa kwamba kama mimi nilikuwa nimeingia kwenye kutrade nikapoteza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaona kabisa mimi siwezi, nikaendelea kupoteza, mimi maana ni mjinga. Lakini kama nimepoteza nikajifunza nikajua naweza nikaenda hivi nisipoteze hivi, that is how we supposed to do. You make mistake but you learn, then next time you should do better than what you did before. Kwa hiyo watu hata hao wanaozidi kupoteza, I think it's more better wakawa wanajifunza, at least wapate zile handouts kwamba hii biashara nature yake ikoje, possibility ya mimi kulose ikoje, possibility ya mimi kupata iko wapi, ili aone kama inamfaa au haimfai. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mi siku zote nikisikiaga issue ya blockchain technology, masuala ya cryptocurrency, kichwa kinaniuma kwa sababu ni kitu kigumu sana.
Yeah.
Yani ndo maana watu wakiambiwa tu hivi, na wengine wanasema mimi miaka 4 ndo nikaanza kuona hela.
Yeah. Yeah.
Tunaona seminar, nilihudhuria semina moja ya forex pale, watu wanatoa shuhuda nini.
Yeah. Yeah.
Kwa kweli ni industry fulani ina watu wake.
Yeah, tuseme industry ya blockchain, yani blockchain is a very wide industry.
Yeah.
Ni industry kubwa sana na to be honest hata mimi mwenyewe kuwa na interest, yani you know I'm very enthusiastic with blockchain. Kuanza kupata knowledge na kuelewa kabisa kwamba industry inaenda, hata nikiambiwa kitu hapa najua kabisa hiki ni uongo ni ukweli. It took me time like almost like 2 years if I'm not mistaken. Yani nilidedicate muda wangu kusoma nipate foundation. Unajua watu wengi sasa ukizungumzia blockchain unajua ilianza mwaka 2009. Lakini blockchain it has been created since 1091. Na kina Scott Stornetta mwaka hiyo walianza kutengeneza steps, wakaenda baby steps mpaka Satoshi Nakamoto anakuja kuilaunch rasmi mwaka 2009.
Okay.
Ni teknolojia ambayo ina vitu vingi. Hiyo ukiangalia blockchain zenyewe ziko za types kama 5 hivi.
Okay.
Kuna public, kuna private, kuna ile ambayo iko hybrid, ni vitu vingi sana. Lakini sasa hii blockchain sifa yake tu ni moja, kwamba imetengenezwa katika mtiririko ambao haumpatii madaraka mtu mmoja ya moja kwa moja. It's a decentralized thing. Lakini pia inapokuja sasa kwenye swala za application, ndio utakuja ukienda kwenye finance ndio unakutana na cryptocurrency. Ukienda kwenye communication unakutana na metaverse. Ukienda kwenye mambo ya lifestyle unakutana na NFT. Ukikutana kwenye mambo ya production na nini ni supply chain. Unaona hata nilivyokuwa Dubai nilirekodi video moja. Sasa hizi Dubai ukiagiza product inakuja na barcode. Ile barcode ukiscan inakuonyesha ile product imeanzia wapi, yani raw materials zimetoka wapi, imeprocessiwa wapi, finalization au the time ambayo imestay kwenye soko ni muda gani.
Ah.
Kwa hiyo ukiscan ukiona ile barcode haisomi, maana yake hiyo product ni fake. Kwa hiyo kwenye production industry wanataka waingize mfumo wa blockchain ili kupunguza yani tunasema hizi fake products. Kwa hiyo blockchain ni kubwa na iko applicable sehemu nyingi sana sana. Mimi nilikuwa nasoma juzi, hata tulikuwa tuna discuss kule tulivyokuwa kwenye ile conference. Saizi mtu akikuuliza blockchain inaweza kusaidia vipi katika nchi yako, mimi it came out like okay, kwa mfano mambo ya insurance. Insurance inaweza kaisaidia sana kwenye mambo ya blockchain kwa sababu insurance nyingi zinasumbua sana Tanzania. Unakuta hata kwa mfano ukilipia comprehensive kwenye gari lako, ukipata ajali unabidi uanze kutolea maelezo, na kati ile insurance ni kwamba hakuna mtu anayetokaga nje anaendesha gari kanisa, mimi naenda kugongesha gari leo, hayupo. Lakini unakuta unatakiwa utoe maelezo na kadhalika.
Yeah.
Lakini katika mfumo wa blockchain ambao tunaita DAO, Decentralized Autonomous Organization, ukitumia blockchain it's very simple. Hata kwa wakulima wanaweza kalipia insurance kwamba kunakuwa na DAO, mnaweka pesa zenu owners ambao mnataka, mnanunua tokens, that means ile DAO inakuwa na pesa. Sisi ambao tunataka tukununua insurance tunalipia pale. Ile insurance, ile DAO, ile Decentralized Autonomous Organization inakuwa ina kitu inaitwa Chainlink au Oracles. Oracles ni translator wa lugha ya dunia kuipeleka kwenye lugha ya blockchain. Blockchain inatumia lugha yake. Kwa hiyo jinsi ya kuitranslate iweze kusoma temperature, iweze kusoma rain, unyevu si nini, inatumia oracles kuweza kutranslate. Kuna blockchain special imetengenezwa kwa ajili ya kutranslate information za dunia za lugha ya kawaida kwenda kwenye blockchain. Kwa mfano tukasema tutatengeneza labda insurance ya wakulima, kwamba in a sense kwamba kama saizi ni msimu wa wakulima wa mahindi, kama mvua haijanyesha kwa miezi mitatu mfululizo, that means mahindi yatakauka. Automatically ile DAO itasoma kupitia oracles, itawalipa wakulima bila hata nyinyi kuhusika. Kama katika miezi mitatu mvua imenyesha vizuri, automatically zile pesa ambazo wamelipa zinaenda kwa shareholders wa DAO. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unakuta kwenye blockchain. It's something if you learn you find it very interesting. Lakini obvious inabidi ukae muda fulani uipatie kama miezi hata mitatu hivi kwa ajili ya kusoma foundation. Ukishasoma foundation uielewa, then huku kwingine unaweza kukuta hata idea nyingine. Kwa hapa mimi ukiniambia saizi, kwa watu kuniambia saizi hiki hapa unafikiri tukifanya tuna apply vipi blockchain hapa, I can tell you everywhere. Kwa sababu it's something that can be applicable anywhere.
Okay.
Lakini most of the things ukiangalia utengenezaji wa pesa through blockchain technology, it is indirect. The only direct way to make money through blockchain ni cryptocurrency. Napo sio that frequently. Although kwenye crypto pia kuna watu wana trade futures, wana trade spot.
Okay.
Yeah, futures is more risk. It's more profitable, but it's more risk. Spot trading, it's not having that big profit, lakini pia ni very rare kuna mtu anapoteza hela zote. Kwa hiyo kila sehemu vitu vinavyotokea huku kwenye fiat currency hata huku vipo, vinavyotokea kwenye maisha ya kawaida hata huku vipo, ila watu wasi exaggerate. Of course kuna more advantages huku kwenye crypto when it comes to the involvement of blockchain, lakini sio kwa exaggeration ambayo tunaitengeneza.
Okay.
Yeah.
So Anton akiongea hapa atazidi kuchanganya zaidi. Watu wanakupataje ili kama wanataka hizi knowledge?
Yeah, ni kweli.
Maana una darasa lako wewe, una wanafunzi wewe.
Yeah, actually na mimi kwenye Instagram napatikana kwa jina Trizz Magno. Account yangu imeandika kabisa pale ni marketing director wa wallet moja inaitwa Encryptus.
Okay.
Yeah, lakini kama ni namba ya simu ni ile ile 0656 24 04 72.
Okay.
Yeah, 0656 24 04 72. Na I mean 0672. Na next year tuna plan kufanya event kubwa sana around mwezi wa 7 ambayo itakuwa ni blockchain event ambayo tutakaribisha tofauti tofauti, lakini lengo kubwa ni kuwaelimisha watu wajue huku kupoje, ili wajue kama kuna wafaa au hakuwafai.
Okay, ujue kama unaingia ama huingii kabisa.
Yeah.
Asante sana mzee kwa kuendelea kutupa elimu zaidi katika masuala haya ya na biashara mtandaoni, e-commerce, ambayo mwanzoni tumeongelea kilichotokea wiki hii. Kama una mtazamo wowote kuhusiana na tulichozungumza kwa ukubwa wake, tafadhali tupia komenti yako, na asante kwa kuwa nasi katika mazungumzo haya.